Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amedai miongoni mwa sababu ya timu ya Serengeti Boys kufanya vibaya ni baadhi ya mawakala wa wachezaji wa nchi za nje kuahidi baadhi ya wachezaji kiasi kikubwa cha pesa na kutakiwa na timu kubwa. Akijibu hoja ya mbunge wa Chemba Juma Nkamia wakati wa mjadala wa wizara hiyo aliyehoji kitendo cha Serengeti Boys kutofanya vizuri katika michuano ya AFCON chini ya miaka 17 kwa kuambuliwa kichapo katika mechi zote tatu walizocheza na kutupwa nje ya michuano hiyo. Akihoji suala hilo, mbunge Nkamia amesema huwezi ukaandaa mashindano ukashika nafasi ya mwisho. Hata Korea aliishia robo fainali. Nilishangazwa pale kamati ilipotangazwa wakichukua ubingwa watawapa magari na milioni 20. Ni sawa na mtoto wako wa miaka 8 ana birthday unamwambia nitakununulia gari. Hatukuiandaa timu vizuri, hata mashindano waliofanya vizuri yalikuwa ni bonanza. Akijibu hoja hiyo, Waziri Mwakyembe amesema kuwa vijana wetu walikuwa na presha ya kuibeba Tanzania. Pia na walaumu mawakala waliokuja nchini wakina Diouf, Etoo waliowaambia watoto wadogo tunawahitaji kwenye timu yetu, tutakulipa milioni 100, wakawa wanacheza kwa kuangalia zile hela. Baadhi ya wazazi wakawaambia watoto wao wasicheze, watavunjika mguu. Bunge kwa sasa linaendelea jijini Dodoma ambapo leo hii ilikuwa ni kujadili makadirio ya bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.